Hamasa ya leo. Maisha yana kawaida ya kupanda na kushuka, na hali kadhalika hata ushindi wa mafanikio unapatikana katika namna hiyo hiyo. Kwa hiyo kwenye safari ya mafanikio huwezi kuwa mshindi kila wakati. Kuna wakati wa kushinda na kuna wakati wa kushindwa pia. Swala la wewe kuendelea kuwa mshindi kila wakati ni gumu sana kuweza kutokea moja kwa moja, kwani mara nyingi vitu hivi hutegemeana. Unaweza usielewe thamani ya kushindwa wakati fulani. Hii ni kwa sababu hukuandaliwa hivyo. Lakini leo hii naomba nikwambie kwamba kuna somo kubwa sana la kujifunza kwenye kila kinachotokea maishani, na somo hilo lina faida kwako. Usisikitike, usihuzunike. Tazama, chukua elimu iliyopatikana, ina msaada mkubwa sana mbele yako. Namkumbuka Earl Nightingale aliposema, "We are all self-made, but only the successful will admit it." Ndiyo, mafanikio yana tabia zinazofundishika. Mimi naweza, hata wewe unaweza kuzifahamu na kuzielewa pia. But only the successful will admit it. Why? Kwa sababu wao wanajua walivyokuwa kabla ya kufanikiwa, na wanajua kuwa kila mtu anaweza kufanikiwa akiamua. Na lazima utapitia kushindwa, kufeli kabla ya kufanikiwa na hata baada ya kufanikiwa. Hebu tufanye zoezi hili kwa pamoja. Tumia dakika 3 tu sasa hivi, yafikirie maisha yako na mafanikio unayoyataka. Ukimaliza, niambie ulichojifunza kuhusu ujumbe huu.